Contractor ambaye yuko hapa, kazi ambayo ameweza kufanya kufikia sasa ni asilimia 30, 30%. Na muda ambao alikuwa amepatiwa unaisha leo, na hivyo ni kumaanisha ako nyuma ya matarajio ya kandarasi ambayo alikuwa amepatiwa. Na kama vile tumeweza kueleza, matumaini ya serikali ni kwamba hapa ndio tulikuwa tukikuta vijana karibu 100, 1,000 wanafanya kazi tofauti katika viwanda tofauti, na pia kusaidia wakulima ambao wako katika mashambani kwetu tuweze kupata soko. Kwa hivyo wakati mradi kama huu unachelewa, gharama ni kubwa sana kwa taifa, manake tayari serikali imetoa hizo pesa, na hizo pesa ni kodi zetu sisi wote, hazifanyi kazi na tumetenga kwa hii mradi. Kwa hivyo tunataka kuchukua nafasi hii kuambia huyu contractor pamoja pia na wengine ambao wako katika miradi ingine ya kiserikali kwamba tuta follow the completion time strictly. If you're supposed to finish in 6 months, we will not extend even by one more day if you're not able to comply with the specifications of the contract. Hakuna kama in the case of this particular project, hakuna pesa hata moja amesema hajalipwa, lakini tumebaki kuwa nyuma and we want to invoke the termination of the contract ili aweze kujua we also have a way to protect public interest. Na kama vile mmeelezwa na governor, rais alikuja kuanzisha mradi huu kwa sababu hii ni baadhi ya maeneo ambayo inaweza kuwa real economic driver within the entire western area. Maanake hapa iko mahindi, iko kahawa, iko kila kitu, na inaweza kuwa njia moja ya kupatia vijana wetu ajira. Kwa hivyo hatutakubali kwamba our vision iharibiwe by a few people who are not ready to work.
Tumeanza County Aggregation and Industrial Parks 18. Wakati tulimaliza mwaka mmoja, tukajikuta tuna counties ambazo hazikuwa zinasonga. So wakati tulikutana na Council of Governors, tukapunguza kutoka 18 zikakuja 13. Na so priority yetu over the last one year imekuwa on 13. Na hizo 13 ndio tumemaliza malipo yote. Vile tumeona, vile tukitembea, county ziko tofauti tofauti, wengine wako 100%. Sasa hivi tunaongea karibu county out of 13, karibu nne ama tano wamefika mwisho, wengine wako very karibu kumaliza. Na pia kwa hivyo tukiona leo tumetoka Busia, tuko hapa, upande ya Western nafikiri tumefuruta sana. Ukiona huko kwingine wameenda mbele. And that's why we are encouraging, and what we have agreed with the Council of Governors, initially tulikuwa tunasema kama uko na interest, uko kama county umeweka pesa kwa budget, tunaendelea na wewe. Saa hii what we are doing, we are looking at the progress you are making. If you are not making progress, then we kind of move on and deal with other people. So now this year we have another phase. We are in the process of identifying another 13 ya kusonga mbele, but as you can see, kama hapa sisi kazi ya national government tumemaliza, kwa sababu pesa ile tuliahidi yote tumetoa.
Tuungane pamoja tuone vile tunaweza sukuma hii mradi. Kama kazi haiendelei vizuri, tuone vile tunatatua hiyo maneno, tuwezeshe kazi mzuri, ili nasi pia tuwe watu wale wanasaidia kuweka policies zile watu wale wako mashinani wanaona inawasaidia.
Sisi kama county government tayari tumelipa 126 million na ile pesa ingine imebaki iko kwa budget. We have already budgeted hii budget ambayo imepitishwa. Na huyu contractor mimi nilikuwa hapa last week na nikamwambia mambo yake itaisha very soon, na ni kama leo hiyo maneno imefanyika. Nimwambia atie bidii kwa sababu hatuwezi kuwa tunazunguka na kuona sarakasi na vitimbi badala ya kufanya kazi ambayo inahitajika. It's very sad. It's very sad. Another project ambayo hata Mheshimiwa Rais alinipigia juzi ni mambo ya stadium. Pia huyo ameambiwa aweke hiyo canopy mara moja bure, pia itakuwa terminated because we cannot. Unaona kuna mchezo inaanza kufanywa huko and we are not going to allow it. Hapana.
The government. You will find that those roads needed 8 months. They are not saying that. There was a time, and I can show you the record, they didn't pay us for over 4 months. Why are not they not doing it? And the work stopped. That's how the Chinese who we brought here first decided to go. They are not talking about that. They can as well have it terminated, fine. But I can tell you, we'll go to the court.
Because they don't want to admit. We are saying now, on balance of probabilities, and I did explain, they could be about 60%, we could be about 60% wrong. They are also 40% wrong. And we have asked for extension of time. They don't want to listen to that. Even if we leave the remaining rocks, which I dare you we go through, they cannot. They will not be able to remove. And why, after we have done the hardest part, they are talking? Nobody should talk about construction if he's not a professional.